Kusikiliza kisa cha sahaba. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kuwapenda sahaba Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahaba wa Bwana Mtume umefanya kazi kubwa, na hata Uislamu ambao tulionao sisi ni zile juhudi zao sahaba walizozifanya za kujitolea mali zao na nafsi zao, Uislamu ukatufikia. Ndio maana tunasema radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awawie radhi, kwa sababu kazi walioifanya sahaba wa Mtume ni kazi kubwa. Kwa nini tumeleta darsa hii? Kwa sababu heshima ya maswahaba inavunjwa. Leo kuna watu wanaitwa Shia, kuna watu wanaitwa Shia. Shia kwa mtu kama utakuwa hauwajui maswahaba vizuri, na wewe utaingia katika kundi la kuwalani maswahaba, na huo ni msiba mkubwa sana. Muislamu ukishaingia tu katika kundi la kuanza kuwalani maswahaba wa Mtume Muhammad, ujue tayari umeshamkosea adabu Mtume, kwa sababu Mtume mwenyewe amesema la tasubu ashabi, msiwatukane swahaba zangu. Sasa kuna watu wanayavunja maneno ya Mtume, wanawatukana akina Abubakar, Umar, Uthmani, isipokuwa sahaba waliosalimika ni wachache sana, ni Ali, Saidina Ali karamallahu wajhahu, Zaid ibn Harithi, na sahaba wale kuhesabika wajukuu zake Bwana Mtume Ahlul Bait Rasuli Hasan na Hussein. Basi hao ndio waliosalimika, lakini waliosalia wote Mashia wanadai kuwa hawa watu sio Waislamu, kwamba walikuwa ni wanafiki mbele ya Mtume, kwa sababu mnafiki sio Muislamu, japo amevaa vazi la Uislamu. Sasa lan nasbira ala taamin wahid, hatuwezi kusubiri chakula kile kile, kwa sababu kiongozi wetu, shekhe wetu, kipenzi chetu Shekhe Balilusa amepata udhuru, hayupo, ametoka kidogo katika harakati mbalimbali za majukumu, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa, majukumu yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo tumekuja kukaza nafasi yake ili wale malaika ambao walishazoea kikao cha kheri hapa wasione leo kimepita patupu. Sasa tumeona kwa muda huu mchache tuelezee walau sahaba, hata kama tusimalize, lakini kidogo katika kujua heshima ya kina nani, masahaba wa Mtume, kwa sababu wao ndio wamefanya juhudi kubwa kupokea Uislamu kwa Mtume Muhammad na kutufikishia sisi. Sahaba walifika mpaka Afrika. Masahaba kwa kazi aliyofanya mpaka Afrika walifanyaje? Masahaba walifika mpaka Ulaya wakapeleka Uislamu, wazungu wakapokea Uislamu kwa juhudi za kina nani?
Masahaba.
Za maswahaba. Kwa hiyo hawa ni watu muhimu pia tuwasome. Ndio maana sikutaka niendeleze darsa ya fiqh ya Sheikh na akhlaq, nimeona mimi nigusie kitu kingine kabisa. Leo sahaba yetu tunaomsoma anaitwa Said ibn Amr al-Juhami. Sahaba huyu tunaambiwa katika historia ni rajulun ishtara al-akhirata bidunya, ni sahaba aliyoinunua akhira yake akaiuza nini? Dunia. Sasa kinyume, kuna watu wanauza akhira wanainunua nini?
Dunia.
Dunia. Ama maneno yanaweza kuwa usieleweelewe haya. Haya maneno yamekaa rasun ala akili, yani miguu juu kichwa chini. Yaani kuiuza akhera na kuinunia dunia maana yake ni kuacha kuswali alafu kaendelea shughuli zako za biashara. Hapo utakuwa umenielewa. Yaani ukaona swala sio muhimu sana kwako, umeshaona, ila lile muhimu ni nini? Ni biashara yako. Akhera umeiuza kwa sababu ya duka, sivyo? Ndio tafsiri ya maneno. Sasa huyu yeye aliisahau, aliuza kabisa dunia yake, yani aliachana na mambo ya dunia kwa ajili ya nini? Ya kuitengeneza akhira. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika hao rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami sala wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, kwamba tuwe tukiwa wanaume wa kweli kweli ambao hatujali Biashara zetu eti kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Biashara ikae huko kwa sababu ni wakati wa kutekeleza la Mwenyezi Mungu kwanza litekelezeke. Rijalu la tulhihim tijaratun wala bayu an dhikrillah, hawashughulishwi wanaume wa kweli waliomkubali Mtume eti wakaacha kuswali kwa sababu ya biashara, wakaacha eti kuswali kwa sababu ya kununua. Sawa. Wa iqami swala, wanasimamisha swala, wa itai zaka. Kwa nini wanayafanya hayo yote? Yakhafuna yauman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Hawa watu wenyewe wanaogopa siku ya Kiyama, ni siku nyoyo zitakwenda mbio, nyoyo zitapata wasiwasi, ni siku ya misukosuko mikubwa. Wameiangalia wakaona hapana, nafuu tuiuze dunia tuinunue nini? Ndio huyu sahaba. Na sisi hatuko kwenye hizo sifa, ni wachache. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika hao.
Amin.
Sasa kwa nini alinunua akhera alafu akauza zake dunia? Tuangalie. Anasema, anatoa historia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituma kikosi cha watu 10, sahaba 10, kikaenda Maka. Sasa Makuraishi wale makafiri wakawa wameshapata taarifa kwamba Mtume ametuma kikosi cha watu 10, wakatoka wenyewe 3,000. Wakatoka watu 3,000 na watu 10. Maswahaba wale wakafanyaje? Wakashikwa. Sahaba wakafanyaje? Wakashikwa. Wakaambiwa jisalimisheni, sivyo tutakuwa. Wale wakasema sawa, tunajisalimisha. Lakini waliposema wajisalimisha kidogo wakaanza kufanyaje? Kuwaua. Sahaba wengine wakafanyaje? Wakakimbia, wakawaponyoka. Lakini wakabaki sahaba watatu. Sasa huyu Said ibn Amr al-Juhamiyu anaelezea kisa cha sahaba aliyokamatwa, anaitwa Hubayb ibn Adi, ndiyo katika watu walioshikwa. Huyu bwana alivyokamatwa, tunaambiwa katika historia kwamba alichukuliwa akaenda kufungiwa ndani muda mrefu. Yaani yuko chumbani, wamefunga na kufuli, hamna kumpa maji ya kunywa wala hakuna kula chakula chochote. Walimfunga ndani ya miezi mitatu bila kula. Hivi mtu anaweza kuishi miezi mitatu bila kula? Sasa tizameni maajabu ya kumpenda Mtume. Huyu bwana aliishi. Kila wakifungua mlango hivi wanakuta vyakula, sawa? Vyakula ambavyo hata Maka havipo. Wanakuta matunda hata Maka hayapo. Utakuja kujua kwa nini. Sasa hivi utabaki gizani tu tuelewa kwa nini. Lakini baadaye utakuja kujua umuhimu wa kumwadhimisha Mtume na kumpenda Mtume. Sasa unaona maajabu. Huyu mtu tumemfungia ndani ya miezi mitatu, yuko ndani, lakini anakula, anakunywa. Si maajabu hayo? Kitabu kiko hapa. Unakuja unasoma. Na shehe labda hayo watu ya labda si porojo, hichi kitabu kiko hapa. Ulimwengu mzima wanakijua hichi. Sasa siku hiyo Said ibn Amri, huyu kijana, huyu sahaba tunamsimulia hapa, alikuwa bado ni kijana mwenye umri wa miaka labda 17, bado ni kijana, bado yuko kafiri, hajaslimu. Anaelezea hizi habari za huyu sahaba. Maana katika watu walikuwa wanaenda kumchungulia kuona wanakula vyakula ambavyo hata Maka havipo na yeye alikuwepo. Siku hiyo Makuraishi wakina Abu Sufiani ibn Harbi walikusanyika, wakakusanya watoto wa kiume, wa kike, wazee, wamchukue sasa sahaba anaitwa Hubayb, wakampeleka katika sehemu inaitwa Tan'im nje ya mji wa Maka, waende sasa kumfanyia kisasi. Walimkamata huyu sahaba ili walipize kisasi, kwa sababu makafiri wengi walikufa katika vita vya nini? Vya Badri. Sasa wakasema na sisi hapa hapa huyu huyu mtu mmoja ndio tunalipiza kisasi. Sawa? Wakampeleka mpaka Tan'im, wakamtundika juu ya mti. Anasema alipofika pale wamemfunga juu ya mti, Ili wamsulubu, wameshachukua kitanzi. Akawaambia maneno, in shi'tum an tatrukuni arka'u rak'ataini qabla masra'i, niacheni mkitaka kabla mjaniua, kwanza nisali rakaa ngapi? Hivyo una kitanzi kiko hapo, unaweza kupata nguvu ya kusali rakaa mbili? Huna uwezo wa kusali rakaa mbili na uko dukani kwako, kuja msikitini kuswali. Utaweza kuswali kitanzi kiko hapo unasubiria kufa? Utaweza? Hii ni imani ya kawaida. Na kuulizeni, maswahaba walikuwa na imani ya mchezo? Yaani mtu anapata nguvu za kusali rakaa mbili, kitanzi kinamsubiri hapo. Anasema subirini nyie mabwana. Nisali kwanza rakaa sasa rakaa mbili afu ndio mninyongeni. Subhanallah. Ndio maana tunasema radhiallahu. Wewe unaweza? Wewe unamtukana sahaba. Wewe unaweza kufanya hivyo? Fafalu, wakafanya hivyo. Thumma nadhara ilayhi, kisha wakamtazama. Wa huwa yastaqbilu alkaaba, akaelekea kwenye alkaaba qibla. Wa yusalli rak'ataini, akasali rakaa mbili. Said ibn Amr al-Juhami anasema ya la husnihima wa ya litamamihima, alizisali vizuri sana. Unafikiri kwamba hauawi ya? Yaani anasali, unafikiri asali sunati shukra kwamba amepata mzigo. Unajua mzigo pesa. Kumbe anasubiria hivyo. Wewe unaweza kusali kwa furaha, kwa unyenyekevu. Sawa? Kuna kitanzi hapo. Lakini jamaa anasali vizuri sahaba wa Mtume. Tusemeni radhiallahu anhu. Sasa ukisikia mtu anamlani sahaba usikubali. Mwambie laana za Mwenyezi Mungu zirudi kwako wewe mwenyewe, kama tukavyoona huko. Sawa? Anasema thumma raahu yukbilu ala suamai alqaumi, kisha Said ibn Amr anasema nikaona anawageukia jamaa, yani Hubayb anageukia kina Abu Sufyan, anawaambia wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, laula an tadhunnu anni ataltu salati jaza min almaut lastakathartu min as-salah, lau nisingechelea kwamba mngehofia kwamba ninarefusha sala sana kwa sababu ya kuogopa kufa, kama nisingedhania, nisingehofia hilo, mngedhania hivyo, basi ningesali kwa uzuri sana, kwa unyenyekevu, kwa kuireba sala vizuri sana, lakini nihofia mnaweza kujua kama naogopa kufa. Wewe mimi siogopi kufa nyema bwana. Huyu ni sahaba wa mchezo? Ni sahaba wa mchezo na kuulizeni Waislamu. Alafu akawaambia subirini sasa. Tanzi kinaendelea, subirini kwanza.